Chama cha wahudumu wa nyumbani, mahoteli, taasisi za elimu na mahospitali kimehimiza serikali kuandaa mashauriano zaidi kuhusu pendekezo la kuongeza kwa asilimia 6 ada za wanazolipa kwa hazina ya malipo ya kustaafu. Katibu mkuu wa chama hicho Albert Njeru pia amehoji uwezo wa hazina ya NSSF wa kusimama hazina hiyo. Njeru amependekeza kuwa asilimia 6 ya malipo ilipwe kwa hatua, akisema mtozo ya mara kwa mara yatakuwa changamoto kwa Wakenya wengi ambao bado wanakabiliwa na hali ngumu ya uchumi.
We are only requesting on behalf of the Kenyan workers. Let us move strategically in issues of the 6%. Apportion the 6% in physics. We are worried that our minimum wage is only 15,000 shillings. Right now, the 6% will have a negative impact to the economy, to the working people, and to the productivity of many people who are willing to save. We make sure that NSSF has got the capacity to handle the billions amount of shillings all employees are going to contribute.